Waliofungwa katika vifungo vigumu katika bara la Afrika. Na leo nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni sehemu ya bara la Afrika, pokea uponyaji kuanzia sasa. Pokea uponyaji kwa kazi yako. Pokea uponyaji kwa kazi yako. Pokea uponyaji katika ndoa. Pokea uponyaji katika masomo. Pokea uponyaji katika elimu yako. Pokea katika kupandishwa cheo. Pokea uchumi wako kupanda juu. Pokea kujenga nyumba. Pokea kumiliki gari. Pokea akaunti yako kuongezeka. Pokea promotion ya kwenda nje. Na taka watu waliokata tamaa hapa waingie katika nchi za Uingereza, Scandinavia kule, waende wakatembee wakibadilishana mawazo na watu wengine. Pokea huo muujiza kwa jina la Yesu. Natamka asubuhi ya leo, pokea huo muujiza. Pokea kwa jina la Yesu, inawezekana. Pokea, inawezekana. Inawezekana.
Shetani tunakanyaga, ameleta uzinzi tunakanyaga.
Mtu mmoja ambaye ndugu yake anakaa Canada, haleluya, walikuwa wamepotezana mawasiliano. Amen. Huu mwaka mawasiliano yenu yanarudi. Haleluya. Mawasiliano yako yaliyokuwa yamepotea yanarejea. Alafu kuna mlango unafunguka kupitia yule ndugu yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu. Kabla sijaendelea mbele, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Amekuwa akisema mambo makubwa kutoka mahali hapa na yale mambo yanatokea. Jumapili iliyoisha nafikiri niliwaambia kuhusu msiba mkuu utakaotokea. Haleluya. Wangapi walikuwepo hapa Jumapili? Wangapi walisikia? Wanyoshe mikono. Haleluya. Niwaeleza kuhusu msiba mkuu utakaotokea. Haleluya. Hatimaye tumepata msiba, lakini niliwaambia kuna kitu nilitamka hapa kwamba namshukuru Bwana kwa sababu hakunipa neema ya kuzuia. Amen. Nilitamka, nilikuwa naondoka hapa madhabahu na kuja hapa nikasema namshukuru Mungu kwa sababu hakunipa neema ya kuzuia huu msiba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekuwa akisema kutokea mahali hapa. Mimi ni nabii kwa ajili ya bara la Afrika. Si nabii wa kutamkia uko na kochi ya nyekundu pale nyumbani kwako. Amen. Au hapo mfukoni una shilingi 500. Hiyo hainihusu mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mbali na taarifa, mimi ni mhubiri tu kama wahubiri wengine. Haleluya. Na karama hiyo ya uponyaji ambayo Mungu amenipa, nashughulika na hivyo vitu. Haleluya. Lakini saa ya unabii ikifika huwa inatisha, hata mimi mwenyewe inanitisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana akanifunulia mtu mmoja ambaye alikuwa anakaa kwa mganga wa kienyeji. Haleluya. Alafu akanifunulia mauaji yanatokea pale, na kisha akawa pale amepigwa panga. Alafu nikashangaa sana, nikawa naongea na mtu mmoja kuhusu lile jambo, lakini kumbe halikuwa la kwake. Baadaye katika ibada hiyo moja, baadaye akaja mwenyewe. Nilipomuona tu yule dada ambaye kakake yuko pale alipata shida, yuko hapa. Yule pale. Amen. Hebu simama mahali ulipo dada yangu. Yule dada alifika mbele yangu, ilikuwa ni Jumapili, eh? Jumatano au Ijumaa? Jumatano. Yule dada alifika mbele yangu kunieleza habari za kaka yake ambaye yuko gerezani. Nikamwambia, sikiliza, nikwambie kitu ambacho nimeambia mimi, Mungu ameshaniambia moja mpaka mwisho. Kaka yako kuna shida moja mbili tatu, na alikuwa anaishi mahali fulani ndipo tatizo lilimkutia. Dada, uongo au kweli? Paza sauti yako huko nyuma. Sasa hii ndio tunamfungua huyo ndugu yako huko. Haleluya. Ndio maana uko mahali hapa. Haleluya. Hii sasa ndio faida yenyewe ambayo inakuja huko mbele. Inasema kwamba nakuja huko mbele. Katika faida hizi hapa hakuna mtu atabaki akionewa. Hata kama alitenda kwa bahati mbaya lazima atoke katika kifungo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia alinijulisha wiki jana hiyo hivyo juu ya mtumishi mmoja pale, juu ya mama yake na baba yake na ndugu zake. Je, umekuja nao? Kuna baba mmoja hapo hivi. Umekuja nao wale watu? Ujaja nao?
Nilitafuta namba yako nikakosa, nikaomba, basi wakamtumia namba yangu akanipigia simu, nikamweleza. Saa 11 alifika hapa. Haleluya. Nikamweleza jinsi Mungu amenifunulia juu ya familia yake. Lakini leo tutakufungua juu ya familia yako. Haleluya. Tumchapie Bwana makofi kwa sababu Mungu amekuwa ni mwaminifu. Amekuwa akisema mambo makubwa makubwa yakitokea katika madhabahu hii hapa. Haleluya. Sasa ni wajibu wako kuamini kwamba Mungu ameniita au siniamini. Haleluya. Huo ni wajibu wako mwenyewe, kwa sababu mimi nayemjua ni Yesu aliyeniita. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya kuwafungua watu, hiyo haina hesabu. Nenda ukafungue katika ile TV yetu ya mtandaoni, utaandika CAG kwa herufi kubwa, alafu TV kwa herufi ndogo. Au utaenda Facebook pale utaandika Charles Kibila, utaona pale nimesimama ameweka Prophet Kibila. Ingia kwenye hiyo, tazama yale matendo Mungu anatenda hapa. Hakuna utani humo, hakuna kujiremba. Amen. Ni vile vitu ambavyo Mungu amefanya. Amefungua watu zaidi ya 1000 hapa. Amen. Na tangu amefungua watu zaidi ya 1000, naweza kusema kwamba sijawahi kuona watu wengi wanaendelea kuketi kama tangu tumeanza mwaka huu. Watu wote wamekuwa wakifunguliwa, wanaenda, wanaenda, wanaenda. Haleluya. Lakini nimekuwa nikiusubiri wakati wa Bwana, kwa sababu mimi nimeitwa zaidi ya watu milioni 1 kwa siku moja, nitawahudumia siku moja. Ninaamini hiyo kwa sababu Bwana ameniita kwa ajili ya hilo. Haleluya. Sasa wajibu wako wewe ni kuniombea. Mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika faida tano hizi ambazo tunaenda kujifunza, mtu wa Mungu, ninaomba uwe makini vizuri tu. Kama makini, nimemtuliza roho, nimemwambia anipeleke polepole. Amen. Ili tuelewane, kwa sababu mimi napenda tuongee hapa, tunataka tuongee ili tupate hizi faida tano. Kwa hiyo mtu anapompa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ulimwengu unamkataa. Ulimwengu unamkataa. Wazazi wake wanamkataa, mke wake anamkataa, mme wake anamkataa, watoto wanamkataa. Wengine wameuliwa kwa sababu ya kumpa Yesu maisha. Haleluya. Wengine wanaishi huko mitaloni kwa sababu ya kumpa Yesu maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako magerezani kwa sababu ya kumpa Yesu maisha. Kwa hiyo unapompa Yesu maisha, umechagua jambo ambalo ni hatari sana katika maisha yako. Haleluya. Ambalo halina mchezo mchezo. Unaambiwa ukimpa Yesu maisha umetangaza vita. Haleluya. Umetangaza vita. Kwa nini umetangaza vita? Hebu fikiria kama mko magrupu mawili, kuna grupu A, wewe ni mshirika wa hilo grupu, alafu kuna B na mwingine ni mshirika wa hilo. Kisha ukaliacha grupu lako la A ukaenda katika grupu la B, umetangaza vita na lile grupu. Amen. Kamwe hawatakaa waongee na wewe, hawatakaa wakusemeshe wewe. Na hata leo baadhi ya washirika wakiondoka kwenye makanisa yao, wakigundua kwamba ameondoka ameenda CAG kwa ajili ya kuombewa, unagundua kwamba washirika wote wanatangaziwa, kisha wanamtenga yule mtu, anakutana nao hawaongei naye. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna dini itakayotupeleka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haya ni magari ambayo tunapanda kwa ajili ya kuelekea paradiso, na hapo paradiso ni mahali pa kumsubiri Yesu aje. Haleluya. Wala bado hatujawa kuingia mbinguni. Kwa hiyo hivyo hivyo unaona magrupu mawili, kuna magari mawili hapa watu wanasafiri nayo. Unaweza ukaamua kupanda gari la shetani, tutakutana katika stendi. Zile stendi zote zimepakana. Amen. Zile stendi zote zimepakana. Kuna hiyo ya kuzimu, kuna hiyo ya paradiso. Paradiso hapo wanatulia watakatifu walioshinda vita. Haleluya. Waliojua ukweli, ambao walijua zile faida na wakazifata, hao utawakuta hapo paradiso. Lakini wale wanaojiinua kama tajiri yule aliyemtesa Lazaro, hao utawakuta hapo kuzimu. Haleluya. Kazi yao ni kuomba maji ya kunywa, kazi yao ni kuomba mkate, kazi yao tunaungua, tunateseka, kwa sababu uchaguzi wao walipokuwa stendi walichagua gari isiyoelekea mahali ambapo ni sahihi. Waliamua kuchagua gari ambayo inaenda mahali ambapo ni hatari katika maisha yao. Na ukishaona umeondoka hapa duniani, Hauna Yesu, kisha ondoka hapa duniani, hauna Yesu, habari yako imekwisha. Amen. Haijalishi mali zako zilikuwa nyingi kiasi gani, ulitoa kiasi gani, lakini kinachopimwa ni matendo ambayo ulimtendea mtu mmoja. Yule tajiri aliyekuwa anamtesa Lazaro alikuwa hana misingi katika imani. Haleluya. Alikuwa anamiliki fedha nyingi na kila siku alikuwa anawalisha watu ambao aliamini kwamba ni thawabu anafanya juu yao. Lakini mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lazaro alikaa pale mlangoni kila siku, alikaa hapo mlangoni. Tajiri hakumpa chochote, hakumpa hata kamkate, hakumpa hata vimaji vya kunywa. Lakini maisha, pumzi aliyokuwa nayo hapa juu ilikuwa ni dhamana, mali aliyokuwa nayo ilikuwa ni dhamana, nyumba aliyokuwa nayo ilikuwa ni dhamana, marafiki aliyokuwa nao walikuwa ni dhamana. Muda mfupi aligundua alipoondoka hapa duniani, alipolipanda gari lake halisi, aligundua kwamba ametokea mahali ambapo si salama katika maisha yake. Alafu aligundua amemuona Lazaro akiwa mahali ambapo ni sahihi. Na kuomba siku hii ya leo, chagua mahali ambapo ni sahihi katika maisha yako. Chagua msingi ambao ni bora katika maisha yako. Chagua imani ambayo inazaa matunda katika maisha yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali pale. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali pale. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali pale. Biblia inasema katika Wafalme, katika waraka wa kwanza wa Petro, inasema katika kwa habari ya faida ya pili, inasema furahini. Katika waraka wa Petro, nitakusomea waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari ule wa 14, inasema kwamba mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Faida ya pili ambayo tunaipata sisi watu tuliookoka ni kwamba hakuna jaribu ambalo linaweza likatuangusha. Haleluya! Hakuna jaribu, hakuna mtesi, hakuna magonjwa, hakuna dhiki ambayo inaweza ikatuangusha. Sisi sote ni mashahidi kwamba Ayubu alikuwa anamcha Bwana. Ayubu alikuwa mwenye haki, lakini Ayubu shetani alifanya hila juu yake. Aliamua kumshtaki mbele za Bwana, akamuita kwamba ana kiburi. Bwana amemtia kiburi. Rabosheke. Mungu akasema basi kama nimemtia kiburi, nenda ukamguse. Shetani akaondoka akaenda kwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mkuu kuliko watu wote wa mashariki. Alikuwa anamiliki fedha na dhahabu, alikuwa anamiliki mashamba makubwa, alikuwa anamiliki mifugo mingi kuliko mfugaji yoyote yule, alikuwa anamiliki nyumba nzuri, alikuwa anamiliki mabinti kuliko mtu yoyote yule aliyemiliki mabinti. Lakini shetani akajihudhurisha kwa kibali, kwa mashtaka aliyoyapeleka mbele ya kiti cha enzi, akaenda kumtesa Ayubu, akaenda kumfadhaisha Ayubu. Lakini nikwambia, Ayubu alikuwa mwenye haki. Ayubu alikuwa anajua heshima aliyonayo mbele ya Mungu, alikuwa anazijua faida alizonazo mbele za Mungu, alikuwa analijua taji aliloandaliwa mbele za Mungu. Biblia inasema shetani akampiga Ayubu kwa kimbunga, akaharibu mazao yake kwa kimbunga, akaharibu mifugo yake kwa moto, akachoma nyumba zake na mabinti zake wakafa. Lakini hapo pote Ayubu hakumkana Mungu, kwa sababu alikuwa anajua faida kuu ambayo anayo. Hakuna jaribu linaweza likamwangamiza, hakuna jaribu, hakuna msiba, hakuna hasara juu ya maisha yake. Mwisho wa Ayubu alirudishiwa mara mbili, mara 100, mara 70 ya vile vitu alivyokuwa navyo. Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi. Kwa sababu faida ya pili ambayo Ayubu alikuwa nayo, Roho wa Bwana alikuwa amemkalia. Na kama Roho wa Bwana alimkalia, walianza kuutandika mwili wake, walianza kuupiga mwili wake, walianza kuusulubu mwili wake. Hawakuwa na mamlaka juu ya nafsi yake, hawakuwa na mamlaka juu ya moyo wake, hawakuwa na mamlaka juu ya uhai wake. Hata mke wake akamwambia, mkufuru Mungu ufe. Huyu Mungu gani huyu ambaye amekupa fedha na dhahabu, afu leo amechukua watoto wote, amechukua mashamba, amechukua nyumba? Mungu gani huyu? Mkatae ufu. Ayubu akasema, nifanye upumbavu wa namna gani? Nikufuru, nimkufuru Mungu wangu?
Akasema mimi sitamkufuru Mungu, kama ni kufa na nife. Ayubu aliilani siku aliyozaliwa, akasema na iwe usiku na iwe giza hiyo siku, hilo tumbo ambalo lilitungwa mimba yake na liwe giza kwa ajili ya taabu aliyoipitia. Mtu tajiri, haleluya, mtu mwenye heshima mbele za Mungu. Akashuka ghafla, akakaa chini ya mti, akakaa chini ya mti kama hapa hivi. Ayubu, mapere yakawa yamejaa mwili wake wote. Biblia inasema alikuwa anatumia kigae. Kwa wale mnaojua kigae, alikuwa anatumia kigae. Sasa alikuwa anayakwaruza namna hii. Anasema lipere limoja lilikuwa linauma, lina uchungu kama tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanaume huyu anateseka akiwa anaijua haki yake. Akiwa anaijua haki yake. Akiwa anajua yeye ni mwenye haki. Akiwa anajua hakuna mauti juu yake. Marafiki walitoka mbali wakaja kumwombolezea. Akawaambia, ombolezeni kwa maisha yenu, mimi niko hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hebu tumchapie tena Bwana makofi na vigelegele. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaanza kufanikiwa. Kwa nini unaanza kufanikiwa? Ngoje kwanza nitoke pale mwanzoni kwamba unapompokea Yesu dunia inakukataa. Unafananishwa na mtu ambaye anachukua mbegu zake anaenda kupanda. Anachukua mbegu anaenda kupanda. Alikuwa amebakiza kadebe kamoja ka mbegu kama mahindi, kama chakula. Amen. Yule mama wa Sarepta alikuwa amebakiza mbegu, yeye na mtoto wake wale wafe, lakini uzima ulikuja mbele yao kama kifo. Amen. Walipomtazama Eliya walimtazama kama muuaji. Ndio maana yule mama akamwambia, mimi nimebakiza konzi moja, mimi na mtoto wangu tule tufe. Wao wakati wanaona mauti, Eliya mwenye haki anaona uzima ndani yao. Haleluya. Wakati unajiona umekataliwa, Yesu anaona umekubaliwa sana, na maisha yako yanaenda kuchanua sana. Haleluya. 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 Na kutabiria ndani ya miaka miwili, ndani ya miaka miwili utakuwa ni mtu mkuu sana kuanzia sasa hivi. Ndani ya miaka miwili utakuwa ni mtu mkuu, na kuanzia sasa utaanza kuziona baraka. Kinywa cha nabii kimetamka. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikutabirie mambo makubwa yatokee katika maisha yako. Haleluya. Hivi ndivyo nilivyo, ndivyo Bwana alivyoniita mimi, ni hivi hivi kimbaumbau. Haleluya. Na hisi hata Yesu alikuwa kimbaumbau hivi hivi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika ulimwengu wa roho hata kwenye mlango huo sipiti. Haleluya. Haleluya. Sipiti kwa sababu katika ulimwengu wa roho mimi ni bouncer. Amen. Ningekuwa sio bouncer, wachawi wangekuwa wameshanimeza hai. Haleluya. Lakini kwa sababu wanajua mimi ni bouncer, wakinicheki kwenye ulimwengu wa roho wanaona bonge la jitu giant afu linawaka moto namna hii. Haleluya. Lakini wewe mwenye macho rohoni ukinicheki unaniona kimbaumbau namna hii. Sema wanavyoniona sivyo nilivyo. Sema mimi ni moto ulao. Sema mimi ni moto ulao. Sema mimi ni moto ulao. Mimi nataka leo Roho anipe kibali nikutabirie mambo makubwa yatokee katika maisha yako. Haleluya. Nataka nikutabirie jambo litokee katika maisha yako. Leo namuomba Roho nisiondoke katika madhabahu hii sijatamka hili jambo ambalo nasikia linaimba. Nikilitamka upokee. Amen. Alafu ukutane na baraka za ajabu. Ukutane na miujiza ya kimungu. Haleluya. Kuna miujiza ya kimungu. Haleluya. Miujiza ya kimungu imebeba ushuhuda wa kimungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tusome Ezekia. Tusome Ezekia kwanza. Hebu nisomee Ezekieli 18:21 mpaka 22. Ezekieli.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Soma kama ilivyoandikwa.
Lakini mtu mbaya akigairi
Lakini mtu mbaya akigairi
na kuacha dhambi zake zote alizozitenda
na kuacha dhambi zake zote alizozitenda
na kuzishika amri zangu zote
na kuzishika amri zangu zote
na kutenda yaliyo halali na haki,
na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
hakika ataishi, hatakufa.
Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekwambia kwamba unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwanza lazima dunia ikutenge. Haleluya. Sauli, sote ni mashahidi kwamba alikuwa ni kama jemedari wa jeshi. Amen. Ni kama kamanda wa jeshi. Alikuwa analitesa kanisa. Alikuwa anawaua watakatifu. Ilikuwa ni fahari kwake. Amen. Ilikuwa ni fahari sana. Kiingia akawakuta watu kama hao. Siku hiyo anatoka mwili mzima umeloa damu, anasema leo nimepiga kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini alipokutana na Yesu mwanaume, Yesu akaona huyu jamaa sasa ameenda kinyume. Akakutana naye akamwambia, mbona unanitesa? Mbona ulitesa kanisa langu? Akamwambia, sasa nenda katika nyumba nitakayokuagiza kwa Gamalieli, alafu huko kuna jambo ambalo atakueleza. Haleluya. Kama Sauli angekataa kwamba haendi, angebaki kuwa kipofu na asingekuwa mtume mpaka sasa, asingeitwa Paulo. Haleluya. Kwa sababu Yesu anapomuita mtu, anachofanya anambadilisha jina pia. Abadilishe jina, jina lake analibadilisha, anakupa jina jingine. Wakati walikuwa wanakuita mtu usiyeweza jambo lolote, sasa unapoanza kuweza kufanya mambo yanafanikiwa, wanaanza kuita mheshimiwa, wanaanza kuita mheshimiwa, wanaanza kuita boss. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaanza kuona sasa kwamba kuna kitu ambacho kinaingia ndani yako. Kwa nini kile kitu kinaingia? Ni baada ya wao kuanza kukubeza. Ulipookoka ukiwa na mali, zile mali zikaisha, zile mali zikaisha, zote zikaondoka, ukabaki unalala na njaa, ukabaki mpaka viatu vikaisha, mpaka ukashona vilaka, mpaka wakasema umechanganyikiwa. Haleluya, haleluya. Hawakujua kwamba umechukuliwa huko kozi, unapiga likuruti. Haleluya. Uko kwenye mafunzo ya JKT. Haleluya. Uko kwenye mafunzo ya mgambo, uko kwenye mafunzo ya komando. Ukimaliza lazima uibuke na cheo siku ya sherehe. Haleluya. Unapokuwa kwenye masomo pale unasomeshwa kwa fedha ya kugawiwa na wazazi wako au mkopo, unakuwa umepiga kalkuleti ya msosi wako kwa siku ni shilingi ngapi unatakiwa, hutakiwi kuvuka hizo fedha. Haleluya. Sasa mtu ambaye anatoka kwenye familia isiyomjua Mungu, akikuona unaishi maisha yale kila siku asubuhi chai na andazi, tena chai ya rangi, yeye akifika pale anachafua pale supu nini mayai, anajiona yeye ndio yeye. Haleluya. Hajui kwamba pale kuna kitu unakitafuta. Haleluya. Kuna wakati utang'aa. Yeye anang'aa kwa sababu ya mali za baba zake. Haleluya. Lakini wewe baada ya kupokea taji utang'aa wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unapompa Yesu maisha, unagundua mali zinakuacha, zinakimbia. Kwa nini zile mali zinakimbia? Zile mali sio za Bwana. Hukuzipata kwa mkono wa Bwana. Haleluya. Ulizipata katika mkono wa udhalimu, mali za uzurumaji, mali ambazo umezipata kwenye madhabahu za waganga, mali ambazo umezirisi kwenye mizimu ya babu na bibi, mali ambazo umelala makaburini unaishi nazo, alafu leo umeokoka eti uanze kudunda nazo, unadunda nazo, unasema mimi nimeokoka, mimi ni tajiri. Lazima viondoke kwanza. Mungu hachanganywi na uchafu, Mungu hachanganywi na matakataka, Mungu hachanganywi na mazinaa. Lazima viondoke vyote. Amen.
Ngoja nikuulize swali dogo tu. Haya, okay. Unaajiriwa, wewe ni mfanyakazi, hujamjua Yesu, jamaa linakuajiri, litajiri, lakini limetoa familia yake yote kafara. Alafu zile mishahara zote anakulipa ni za kafara. Pengine unapiga ganji ni za kafara, na wewe umekuwa tajiri. Haleluya. Unaanza naendesha gari, umejenga nyumba, umefanya nini? Yesu akamwambiaje yule kijana? Umenipokea eh? Nenda ukauze vyote ulivyo navyo ukawagawie maskini. Lazaro alipogundua kwamba inampasa kwanza mali ziondoke kisha mpokee Yesu, akaenda akafungua hazina yake akasema, kwa kuwa leo wokovu umeingia ndani yangu, basi mali zote nilizowadhulumu watu nitawarudishia. Amen. Akatoa vile vitu vyote akavirudisha. Ina maana Biblia imenyamaza. Lazaro alianza moja. Luka alikuwa ni daktari. Haleluya. Petro alikuwa mvuvi. Lakini unajuaje kama Petro alikuwa anatumia makafara kule ziwani? Alipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aligundua kwamba samaki hazipatikani tena kwa kafara. Haleluya. Mpaka Yesu akamwonea huruma. Akamwambia Petro, mbona una wasiwasi? Tatizo samaki hakuna baba. Kila tukienda samaki, akamwambia sasa twende ukavue samaki unazostahili kuvua. Amen. Hapo walikuwa wamempiga swali, wamemwambia sasa Bwana tumekufuata. Tumeacha vyote, tumeacha majumba, tumeacha mashamba, tumeacha nini, tumekufuata. Tutapata nini kwako? Yesu akasema mtapata mara 100 hapa duniani, kisha mbinguni mtapata ufalme na haki yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima mali zikuondokee, lazima ziondoke. Labda kama ulitafuta kwa haki utabaki kuwa na haki, lakini bado kuna udhaifu utakuwa uko ndani ya ile mali. Amen. Kwa sababu wakati ulikuwa humjui Mungu. Kama ulikuwa humjui Mungu, kuna vitu vingi ambavyo vimpendezi Mungu vilikuwa vinafuatana na hizo mali. Pengine umefunga watu kwa hizo mali, umelipa visasi kwa hizo mali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ule utajiri wote uondoke kisha uanze upya. Hiyo ndio yule mtu anaenda kupanda mbegu. Wakati anaenda kupanda, anaenda analalamika. Kila mtu anamuona, anaenda na tumbegu twake, anaenda na tupanda, kisha anarudi, anahuzunika, anaanza kusubiri. Anaanza kupalilia, anaanza kufanya nini? Oh, mwisho wake mahindi, oh, viazi, mihogo, ndizi zinaanza kuchanua, zinakuwa. Mwisho wake anaivisha. Sikiliza siku hizi, atakayotoka shambani amevuna. Nakwambia hivi, alienda kwa siri ili watu wasimuone. Pengine aliondoka usiku usiku. Haleluya. Lakini wakati anarudi sasa, shamba limeshaiva, limetema, dhahabu zimetema, shimo limetema. Anarudi kwa kelele za shangwe. Oh, nataka wafanya kazi wakanisaidie, mavuno ni mengi sasa hivi, nataka wafanya kazi, vijana wote ambao mna kazi, njooni kwangu kuna kazi. Siku hiyo anakuwa na kiburi. Amen. Lakini mbegu ilikufa kwanza, ndipo ikaota baadaye. Haleluya. Hii ni faida ya kwanza, kwamba unapompa Yesu maisha, lazima dunia ikukatae, lazima afya yako ikukatae, lazima uchumi wako ukukatae. Haleluya. Lazima watafutane marafiki zako, lazima wazazi wakutenge, kwa sababu kila wakati unaenda kanisani kufanya nini? Kila wakati kwa mchungaji, kila wakati kwa mzee wa kanisa, kila wakati kwenye kwaya, kila wakati kwenye maombi, kila wakati kwenye sifa, wanakuambia ukalale huko huko. Tumechoka na wewe, usirudi hapa nyumbani. Ukirudi hapa ujue hutarudi huko tena. Na ukienda ujue huo mlango ulioingilia, ulioondokea, basi huo huo ndio utakuwa mwanzo wako wa kuonana na wewe. Yesu anasema atakaye nikataa, atakaye kubali kukataliwa na wazazi wake kwa ajili yangu, huyo ananifaa sana. Kwa hiyo wazazi wako wakikukataa kwa ajili ya Kristo, hebu kwanza tafuta mahali ambapo pameinuka vizuri. Amen. Alafu mwambie mama, piga laana vizuri. Hiyo umeilenga wapi kifuani? Haleluya. Hiyo umeipiga wapi mgongoni? Hiyo ya wapi kichwani? Alafu nakwambia bye bye. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Laana isiyo na kuwa na sababu haipigi kwa mwenye haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Unajua kuna watu hawajui kwa habari ya wokovu. Wokovu haumjui mama yako wala baba yako. Haleluya. Wokovu haumjui mama wala baba. Wokovu unamtambua mama, unamtambua baba kama mzazi, kama naye ameamua kuambatana na wewe. Haleluya. Kama ameamua kukaa, vinginevyo aishi na miungu yake, anyamaze kimya, asimtaje Bwana wako kwa ubaya. Amen. Utaendelea kumheshimu, utaendelea kumhudumia. Lakini akianza kukwambia huyo Bwana wako simtambui, mwambie mama, hata mimi sikutambui. Amen. Mimi nafikiri wewe ulinikuta pale kwenye jiwe nimekaa ukanileta hapa, ndio maana umenikataa leo. Haleluya. Mwambie Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Katika hiyo hiyo faida namba 1, kuna watu pale utakapoanza kufanikiwa watakuinukia. Amen. Bila sababu yoyote ile. Mtu anauza shamba, anauza nyumba, anaenda kwa mganga, anasema mimi nataka John afe, nataka biashara yake ile ife, nataka yule mke wake waachane. Wanalinga sana. Wanalingia nini? Sasa kwa nini watu wanatoa kafara? Kwa sababu hata mganga mwenyewe hampigi mtu bila sababu. Kwa hiyo anamwambia kama unataka